People, we must come out strongly. And as ODM, we must defend our areas and our regions and make sure that ODM is in every position as strong as we can be.
As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. Some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept, it will not happen.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government. Sasa hivi ODM imeanza kujitokeza waziwazi na yale mambo ambayo wanayataka William Samoei Ruto ama UDA iweze kuyatimiza, ndiposa waweze kufanya kazi kwa pamoja ama wafanye coalition kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla ziendelee kuwaelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kwenye upande wa ODM kuhusiana na mwelekeo wa broad based government, ningependa kuomba mweze kulike hapa BM Daily Politics na pia msubscribe ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yameanza kuharibika ndani ya broad based government. ODM imeanza kujitokeza waziwazi kuhusiana na mambo ambayo wanataka wafanyiwe na William Samoei Ruto, kando na nafasi ya unaibu wa rais ambayo wanaitaka sana. Kuna mambo mengine ambayo ODM sasa imeanza kutangaza waziwazi hayawezi yakafanyika. Kama William Samoei Ruto hawezi akafanya hivyo, basi hawawezi kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Kuna ili swala la zoning, watazamaji wangu, na ODM haijaanza kulizungumzia ili swala sasa hivi. Hata wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai, watu wa ODM, viongozi wa ODM walikuwa wamekataa mambo ya vyama vingine kule Luo Nyanza. Chama tawala pale Luo Nyanza sasa hivi, watazamaji wangu, ni chama cha ODM, na kwa hivyo hawawezi kukubali mambo ya vyama vya UDA pale. Sasa hivi wanasema ya kwamba kule kutabaki kuwa ngome za ODM, kule Mombasa kutabaki kuwa ngome za ODM, na ngome zingine zote za ODM ambazo ziko hapa nchini Kenya zitazalia kuwa za ODM. Hawataendelea kung'ang'ania hizi nafasi na UDA. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto ni kama mpango wake ni kufanya coalition na ODM, na kwa hivyo apate nafasi ya kuingia kule Luo Nyanza, apeleke candidates wake waweze kung'ang'ania ama kugombea viti vya uongozi kwenye maeneo tofauti, either ni ugavana, ubunge ama UMCA chini ya UDA. Lakini hilo ni jambo, watazamaji wangu, ambalo limepigwa marufuku kule Luo Nyanza. Viongozi wamejitokeza na wanasema ya kwamba hawawezi wakakubali vyama vingine viende vikanyakue nafasi zao kule Luo Nyanza. Huko ni ODM na itabaki kuwa ODM. Sasa swali kubwa ni je, watazamaji wangu, William Samoei Ruto atakubaliana na ili swala la zoning? Kwa sababu yeye anataka aweze kuingia maeneo mengine tofauti, aweze kupata nafasi zaidi. Lakini nao unaona viongozi wa ODM kwa mara nyingine wamejitokeza waziwazi. Kama wanataka kufanya coalition na ODM, lazima haya mambo yote yaweze kuzingatiwa. Hakuna kukubali mambo ya kuleta vyama vingine kule upande wa Luo Nyanza. Kama tu vile ambavyo watazamaji wangu, ni vigumu sana kupata kiongozi anasimama chini ya tiketi ya ODM kule maeneo ya Bonde la Ufa ama kule Rift Valley. Huko tunajua chama tawala ni UDA, na hivyo hivyo watazamaji wangu, sasa ndio nayo ODM inataka ifanyiwe kule manyumbani kwao. William Samoei Ruto mambo mengine wanaweza kuzungumza, lakini hapa kwa zoni, kama hawezi kukubali zoni iendelee, basi hawako tayari kufanya kazi na yeye. Na natumai watazamaji wangu, William Samoei Ruto anajionea vile mambo yameanza kubadilika sasa hivi ndani ya ODM. Sijui ODM walienda wakakaa chini wakafikiria nini, kwa sababu ukiangalia vile ambavyo wameanza kuzungumza sasa hivi ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wanazungumza hapo awali. Ni kama sasa wameanza kuona kwamba hii broad based government haitaenda mbali. Wanasema kitu cha kwanza, serikali ni lazima ikue 50 kwa 50. Unajua sasa hili ni swala ambalo watazamaji wangu lazima lizungumziwe kwa kiundani, kwa sababu ukiangalia hii broad based government ama hii coalition haitatengenezwa na UDA na ODM peke yake. Kuna vyama vingine pale ndani. Kuna chama kama cha Ford Kenya ambacho mpaka siku ya leo hakijawahi kuwa folded, hakijawahi kuvunjwa, na kuna vyama vingine ambavyo najua vitakuja kukaa chini na meza ya William Samoei Ruto azungumzie vile ambavyo watasaidiana tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Sasa swali kubwa ni je, kama ODM inataka 50% Vile vyama vingine vitapata nini, nayo serikali tawala itapata nini? So unaona kuna tofauti ambazo watazamaji wangu tayari zinaoneshana ya kwamba hii broad based government haiendi mbali na hii coalition kuna uwezekano mkubwa haitaweza kufanyika. Baba Raila Amolo Odinga hakuwa anaongoza ODM vile ambavyo wanataka kuiongoza sasa hivi. ODM hajawahi kufanya coalition akaingia kwenye uchaguzi akasupport rais mwingine. Yeye mwenyewe ndio alikuwa anasimama, na kwa hivyo sasa mahali imefikia ODM ni kama imeanza kurudi nyuma na kuanza kufuata nyayo za Baba Raila Amolo Odinga. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza baadhi ya wabunge, viongozi kutoka kule Luo Nyanza wakizungumzia kuhusiana na zoni ambayo wanaitetea sana, wanataka maeneo yao yabaki maeneo yao, hakuna mambo ya UDA kule Luo Nyanza. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And we are ready to die for zoning. I want to correct, the Secretary General of UDA spoke yesterday, condemning our pursuit for zoning, and I want to tell him that zoning there's no negotiation when it comes to zoning. Because we are not going to allow UDA to plant candidates here in Muhoroni. All our party strongholds, all those strongholds are reserved for ODM. And whether Omar Hassan is happy or not, we are going to ensure that that is the minimum precondition for negotiation. Minimum precondition for negotiation and engagement with the UDA is that there will be compulsory zoning of our regions. And if Omar Hassan wants to become governor, the governor of Mombasa is ODM. I want to tell Omar Hassan to look for another constituency or another county to go and govern. If he wants to become governor of Mombasa, let him defect to ODM so that we be able to negotiate with him. But he will not threaten us because we are solid and we know what we want. Lastly, I want
We heard what the SD of UDA said. He was very clear and categorical that there's going to be no zoning and that they're going to have all candidates of UDA in all areas, even the strong areas of ODM. I want to say this. My people, we must come out strongly. And as ODM, we must defend our areas and our regions and make sure that ODM is in every position as strong as we can be.
Kweli watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto atayafanya kabla ya kuamua kufanya coalition na hiki chama cha ODM ama viongozi kutoka kule Luo Nyanza. William Samoei Ruto ako na pande mbili ambazo anazishikilia sasa hivi. Bado anazitaka kura za Mlima Kenya na bado anazing'ang'ania kura za kule Luo Nyanza. Na sasa ni wapi ambapo atasaidika zaidi? Ni wapi ambapo anaona ground itamkubali, wananchi watampigia kura? Kule Mlima Kenya tunajua mambo yameharibika. Licha anakuwa serikali yake amechukua viongozi wengi na kuwaweka ndani ya serikali viongozi kutoka kule Mlima Kenya, lakini bado unaona Mlima Kenya kuukwea sasa hivi imekuwa ni vigumu. Akijaribu kwenda kule viongozi wake wanakuwa heckled mbele yake, wanazomewa, wanaimbiwa one term. Hata angalau kule upande wa Luo Nyanza ambako hatujaona akipokelewa na kukua heckled ama kufurushwa kama vile ambavyo amekuwa akifanywa kule Mlima Kenya. Sasa ni wapi ambapo atasaidika zaidi? Ni kule upande wa Luo Nyanza ama ni kule upande wa Mlima Kenya? Na ni wapi ambapo atafaidika? Ni wapi ambapo atapata nafasi ya kuweka wabunge wake? Kwa sababu unaona kule upande wa Luo Nyanza wao wamekataa mambo ya UDA. Pale Mlima Kenya ni angalau kwa sababu hapo vyama ni vingi, vyama vimechanganyikana, kuna Jubilee, unaona kuna UDA ambayo iko na nafasi pale, unaona kuna ODM. Kwa hivyo watazamaji wangu, kule Mlima Kenya ni eneo ambalo liko wazi, kuna mambo ya zoning. Lakini unaona hii Luo Nyanza, watazamaji wangu, imejitenga peke yake, haitaki mambo ya vyama vingine, haitaki mambo ya UDA. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na haya masharti ambayo yanaendelea kutolewa na chama cha ODM kabla ya kufanya coalition na William Samoei Ruto. Na je, kweli wataipata hii nafasi ya unaibu wa rais ambayo wanazidi kuipigania kila uchao na 50-50 share in the coming government? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, and post hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na mengi ya kuwafahamisha.